Nilijua hutafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua hutatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua hutafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Ni kweli umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Nilijua hutat
Kigoma ni aje? Ni baada ya kuchana kalenda na tukio la kibabe kabisa la Kasaco Awards. Kasaco TV hatujapoa kabisa. Na sasa tunamleta kwenu mbuzi la mambuzi, mbuzi la kibembe, Maseba mwenye mji, au unaweza kumwita jiwe la msingi. Si mwingine ni yule yule nembo ya mziki wa nyumbani, yani Nyagoman Bebero.
Nyago man, ambuzi la mambuzi. Nyago man, mbuzi la mambuzi. Ekelembe, ekelembe, nyago man, ekelembe.
Tupo naye katika kuliamsha dude na wapendanao tarehe 14 mwezi wa pili 2025 kwenye ukumbi wa Dodoli Bar D1 au maarufu Kinyumba. Ni kuanzia mida fulani hivi ya jioni hadi baadaye sana au miswaki. Cha kufanya, fuatia kadi yako chap kwa Nyagoman mwenyewe, usije ukapitwa na tukio hili la kibabe kabisa. Bila kusahau kutakuwepo na uzinduzi wa extended playlist au EP siku hiyo hiyo. Hakika sio siku ya kukosa kabisa. Na kama upo single, njoo na ex wako, labda mnaweza mkapasha viporo. Ni siku ya kugonga cheers na zile VIP couple kwenye red carpet pamoja na masuperstar kama wote. Tunasemaje? Tunasemaje? Mwaka huu hakuna visingizio.
Ala, kumbe.
Kasaco TV, we make it happen.
Uhali gani ndugu mtazamaji, mbele yako hapa anaitwa Ishara Update. Si mara ya kwanza na haitokuwa mara ya kwanza, naendelea kuishi na Kasaco na wewe pia endelea kuishi na mimi ukipata burudani nzuri kabisa kutoka kwenye vyombo vyetu vyote na platform zetu zote za Kasaco TV. Bana, leo nimekusogezea moja kati ya watu ambao akiimba lazima roho ikupande, na ikiwa una mapepo basi lazima pepo zikupande. Bana, nimekusogezea moja kati ya talent kubwa sana ambayo tunayo hapa kwetu Kambi Nyarugusu na tunaendelea kuvimba nayo, na si ya kwetu tu, huenda ikawa ya mahali popote pale. Atakwenda kujitambulisha nani wa kuitwa, then nitapiga naye story. Cameraman, naomba tuishi na mwana, tuishi na mwana. Kaka, mambo ni gani?
Fresh, niko poa.
Uko poa? Mazingira yanasemaje?
Fresh tu.
Naona unachezea chezea kifoni hapo.
Yaani hapa niko na enjoy tu kidogo na nimetulia.
Okay. Unapita pitia mtandaoni, nini hasa ulikuwa na visit kwenye simu yako?
Nilikuwa naangalia kazi zangu
Kazi zako. Unapenda sana kazi zako?
sana.
Okay, bana, uko mbele ya kamera za Kasaco, lakini pia umesimama na Ishara hapa. Na hivyo mtazamaji pia angetamani kujua we ni nani wa kuitwa. Tuanzie hapo.
Asante sana. Mimi kwa majina naitwa Stony. Yana mtandaoni ukiingia unaandika Stony double N Y. Ndo majina yangu. Yeah.
Ni mtoto wangapi kwenye familia yako?
Tulizaliwa watoto 10. Mimi ni mtoto wa 6.
Wanaume wangapi, wanawake wangapi?
Wanawake 3, wanaume 7.
Okay.
Yeah.
Wazazi wote wapo?
Wapo, wako gado, wako vizuri.
Okay.
Na Mungu anazidi kuwasaidia wanapumua.
Asante. Bana, mimi nakufahamu sana kabla ya wewe. Cause kazi zako nimezifuatilia sana mtandaoni. Na ndio maana nimekusogeza kwenye vyombo vyetu vya Kasaco, na mtazamaji wetu hawezi kujua ni nini hasa nimekusogezea hapa. Ni kwamba umekuwa ukifanya nyimbo za gospel na ni moja kati ya watu ambao nimevutiwa sana na kazi unazozifanya. Hivyo ningetaka kidogo tuzungumzie kuhusu muziki unaofanya. Ulijikuta vipi hasa ukiwa msanii wa gospel?
Cha kwanza mimi nijikuta, sio kusema nijikuta vipi. Mimi cha kwanza nilizaliwa, kukua kwangu nilikuwa nikiwa najisikia vitu vya kuimba. Ya ndo nikakuwa hivyo mpaka sasa.
Na unasema kwamba ulijikuta kwamba ndani yako kuna uimbaji. Na ulivyoanza uimbaji ulianza moja kwa moja kwa kuimba nyimbo za kumsifu Mungu hizi ambazo tunaita gospel, au uliimba hizi nyimbo za kidunia ambazo tunapenda kuziita za kidunia hivyo?
Za kidunia sijawahi. Nienda moja kwa moja niingia kwayani. Kwayani hivyo. Afu nikaona kwanza niwe naimba mimi mwenyewe. Sasa mimi ni mwimbaji wa kipekee ila niko ndani ya kanisa.
Familia yako pia ni watu wa kanisa kama ulivyo wewe?
Ni watu wa kanisa, baba yangu ni mwinjilisti, mama ni semasi, na madogo zangu makubwa zangu ni waimbaji katika makwaya.
Umesema kwamba ulijikuta na leo unasema tu kwamba wewe ni mtu wa dini. Kuna chochote kile ambacho mzee hasa katika ukuaji wako ule alikuwekea mkazo sana kugundua kwamba mtoto wangu ana kipaji cha uimbaji, basi akawa anakusukuma kwa namna ile ya kuimba nyimbo za Kikristo zile?
Ya mzee anapenda sana jinsi ninavyoimba na aliona mapema, na huwa mara nyingi ananiuliza vipi hujatoa wimbo, kwa sababu anapenda kweli. Mimi mzee wangu anapenda sana hii kazi ambayo naifanya. Anahitaji nisogeze mbele niwe kama wengine. Yeah.
Uimbaji wako wa gospel ni kama kufanya injili na kulitangaza neno la Bwana, au katika uimbaji wako ni biashara unavifanya?
Yeah, uimbaji wangu sio kusema ni biashara. Ndio na vyenyewe vimo, ila kitu kikubwa tunahitaji watu wajue neno la Mungu na nilifike mbali kupitia nyimbo zangu. Yeah.
Umekutana mtu yeyote yule ambaye akajaribu kukushawishi kwamba mwanangu una sauti nzuri na huwezi kutoboa kwa kuimba nyimbo za gospel, basi jichanganye kwa wasanii wengine, fanya ngoma za kidunia, sauti yako itakaa vizuri na utapiga hela? Umekutana na mtu wa namna hiyo?
Yaani tulikutana nao wakaniambia kwamba Stony, hivi unavyofanya sisi tulifanya na tukaacha, ona tujafika popote sijui nini, ila mimi nakaza moyo konde, napambana na muomba Mungu, Mungu nisaidie ili nifike sehemu ile sehemu ambapo nahitaji kufika. Kwa japokuwa vizuizi ni vingi, mimi bado napambana na nina imani kwamba nitafika.
Yes, kuna uimbaji wako unamtazama nani sana kama kioo chako kwa wasanii wa gospel?
Kuna mwimbaji anaitwa David ni Murundi, na kuna mwimbaji anaitwa Joel Lwaga, Paul Clement, ni wengi sana. Wapo.
Na unavyohisi siku zijazo utakuja kubadilisha uamuzi wako na kuzama kuwa msanii wa kidunia au utang'ang'ana hapo kwenye gospel? Unajua tabia huwa zinabadilika kadri siku zinavyokwenda, lakini pia watu wanaotuzungusha wanaotuzunguka pia huwa wanabadili sana tabia zetu. Unahisi kuna lolote ambalo huenda likatokea kukufanya wewe kutoka kwenye njia za gospel na kuishi katika maisha mengine ambayo wengi wanapenda kuita maisha ya dunia?
Amna, haitokuwa yani, na Mungu anisaidie. Yani mimi kuimba muziki wa kidunia sidhani, na yani havipo, yani ndani yangu havipo, na Mungu anisaidie kabisa asisikie hivyo vitu. Yeah.
Yes, ni shida gani hasa ambayo huwa unakumbana nayo hasa ukiwa umeandika ngoma yako unataka kwenda studio? Changamoto gani ambazo huwa unapitia, aidha kipato cha pesa, namna gani watu watakapopotea, watakapopokea ngoma yako, kauli kutoka kwa watu ambao hawapendi mafanikio yako, unakuwa unatatua vipi hizo changamoto, kipato cha pesa, lakini pia namna watu watakapopokea ngoma yako?
Ya cha kwanza mimi nikiwa naandika wimbo, cha kwanza namtanguliza Mungu mbele, naandika nikiwa na matumaini kwamba nitaitoa kweli. Nikiandika yani natoa kweli, kwa sababu nimtanguliza Mungu mbele, japokuwa si rahisi sana kutoa wimbo, ila mimi kweli Mungu ananisaidia sana na ananiwezesha na apewe sifa kweli. Yeah. Na hizo changamoto za kusema kwamba hao watu wakisikia nyimbo zangu wanafurahia, wanafurahia kweli. Wanasema Stony, kweli unaimba vizuri Stony, nyimbo zako zinatufurahisha, sijui nini eh? Wanafurahia mbona? Ila yale maneno tu ya wanaongea tu
Umewahi kupata kidili chochote kile kupitia uimbaji wako, labda mtu maarufu akakupa hongera kwa kazi unaoifanya, aidha mtu yoyote akahitaji kufanya collab na wewe?
Ya, nikiingia kwenye comment ya, naona watu wananipongeza sana. Mimi nisemaga mimi nikifanya kazi vibaya ama nikiimba vibaya, usiseme kwamba nimeimba vizuri. Aizi ukiona kosa fulani niambie. Naona niambie, usinipongeze tu na wakati nimeimba vibaya. Comment kweli wananiambia kwamba naimba vizuri, na sio mimi kwamba naimba vizuri, ni Mungu. Yani Mungu, bila Mungu siwezi. Maisha bila Mungu not fair.
Yes, hayo ni baadhi ya maswali machache ambayo mimi na mtazamaji tungetamani kuyajua kuhusu wewe na mziki unaofanya. Nao sasa nataka tuzungumzie kidogo mziki unaofanya una faida gani kwa sisi watazamaji. Nafikiri mtazamaji amejifunza mengi kuhusu maisha yako halisi na mziki wako unaofanya. Lakini pia sasa ni muda wa mtazamaji na mimi tujue mziki wako unatusaidia nini sisi. Katika uandishi wa nyimbo zako huwa unazingatia nini hasa ngoma itakapofikia mbele ya macho ya jamii?
Cha kwanza najifikiria nyimbo nikiandika hivi hivi itasaidia watu. Unajua kusaidia watu kiaje sasa? Unaweza kuwa unasikia nyimbo zangu unakuta hii nikisikiliza kweli itanifikisha msalabani kabisa ndani, naona ndio nahitaji yani nikiimba nyimbo ifikishe watu sehemu nyingine tofauti na hii sehemu ambayo tunasikia, yani uingie katika sehemu nyingine kufariji watu. Na napenda sana kuimba nyimbo za kufariji watu. Yeah, ukiwa kwenye shida ujue kwamba Mungu yupo. Hauko wewe peke yako, japokuwa unaona kwamba Mungu yuko mbali. Yeah, hizo nyimbo nazipenda sana kuziandika, kufariji watu vitu kama.
Yes, unahisi ngoma unazozifanya zitakwenda kubadilisha tabia ya jamii?
Zinabadilisha sana. Zinawabadilisha kwa sababu kija kusikia mwenyewe, mimi mwenyewe kwenye comment wananiambia kweli. Kama sio unafiki ni ukweli.
Yes, umewahi kupata ushuhuda wa mtu yeyote ambaye amesema kwamba bro, kupitia ngoma yako kuna vitu fulani nimechange sana kwenye maisha yangu?
Yeah, huo jamaa anaitwa John. Tulikutana siku moja akanikumbatia akasema, nyimbo zako kweli, hii nyimbo ilinibariki. Ile nyimbo ya video ambayo nilitoa alisemaga ilimbariki sana. Yaani usiku alikuwa anasikiliza akasema, Mungu, na akaniombea akasema, Mungu msaidie huyu jamaa afike popote. Unaona? Kweli ilimbariki. Asubuhi akaja kuniona nyumbani akasema, Stone, Mungu akubariki, hii nyimbo inibariki na Mungu akuongezee nguvu ufike ile sehemu ambayo unahitaji kufika na upite. Naona. Unajua hapo nimsaidia sana na ikambariki
Okay. Huo ni mshuhuda wa mtu mmoja, na ndani ya miaka 5 zijazo unafikiri watafikia watu wangapi watakao kupatia ushuhuda wa kwamba umetubadilisha maisha yetu?
kama milioni. Hapa nimekupa ushuhuda wa mtu mmoja na pale kanisani. Na kuna mwalimu anaitwa Manueli. Wengi wananiambia kwamba zinawabariki kweli. Yeah.
Na nini ambacho unaweza kuwasaidia vijana wale ambao hawataki kujiweka katika misingi ya kimungu?
Yeah, na wasi sana. Najua vijana Mungu alitupatia talenti mbalimbali. Ukiwa na talenti jisimamie wewe mwenyewe na Mungu atakusaidia, utafika mbali. Naona japokuwa watu wanasemaga eti hautofika mbali sijui nini. Pambana. Mungu aliyekupa hicho kitu ambacho kiko ndani mwako, sio kusema hana akili. Mungu ana akili zaidi ya wanadamu. Naona hicho kitu ambacho kiko ndani mwako kitumikishe, kwa sababu Mungu aliyekupa hicho kitu yani ana akili zaidi ya wewe. Yeah.
Tumeongea mengi na hata mimi mwenyewe nimejifunza kwa maneno yako ambayo umeyazungumza, lakini pia huwa naendelea kujifunza siku zote kulingana na ngoma unazozifanya. Lakini pia tuandikie kile ambacho kinaruhusiwa kuandikiwa. Ni kalamu pekee tu ambayo Na vitu vingine vinaruhusiwa kuandika. Na sasa hivi lazima uprove kwa watu, waandikie watu, wadhihirishie watu kwamba kweli mimi ni mwimbaji, kweli mimi nafanya uimbaji kupitia sauti yako mbele ya maiki hapa na kamera zetu, mtazamaji aweze kuenjoy, lakini pia aweze kubarikiwa na uimbaji wako. Moja kati ya ushuhuda ambao umenipatia hapa ni kwamba kuna mtu ambaye ashakupaga shukrani nyingi sana baada ya kubarikiwa na ngoma yako. Yes. Lakini pia ningetamani na mtazamaji wangu leo abarikiwe na sound yako. Naomba tupia ka sound kokote kale kusudi tuweze kufunga yaliyo ya kwetu. Karibu.
Asante sana. Na kuna wimbo ambao naupenda sana wa Joel Lwaga.
Yes.
Naupenda sana.
Okay.
Nasema nilijua utafanya, yeah.
Yes.
Acha niuimbe.
Okay. Karibu.
Nilijua hutafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua hutatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua hutafanya, ila sikujua ni kwa namna hii. Umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Ni kweli umenishangaza, umenishangaza, maana sikujua ni kwa namna hii. Nilijua hutatenda, ila sikujua ni kwa namna hii. Baba, nilijua hutafanya, ila sikujua ni kwa namna hii.
Bana, shukrani sana. Una kila sababu za kuendelea kuwa msanii wa gospel. Ndani yako nimegundua kuna kitu kweli cha uimbaji. Ndani yako mna kitu cha kubariki watu wengine. Lakini pia nikushauri tu focus na kile unachokifanya. Dunia ina mambo mengi sana, lakini muda ni mchache, na hivyo hivyo fanya mambo machache ya kupatia matokeo makubwa. Usichanganye wanawake, kazi ya huduma ya kimungu, vitu vingi utashindwa. Focus na jambo moja utafika mbali. Bana yes.
Sorry, samahani, lakini kitu kingine napenda sana niwatangazie, hii wiki nitaweka wimbo ambao unaitwa Sina Zoruba, wimbo wangu, na yule mtu ambaye ananihitaji anaandika namba hii hapa chini ipo 0758827226.
Yes.
Narudia 0758827226. Namba hii chini, ukinihitaji nitafute, tutaongea mengine zaidi ya ukipenda. Lakini kwenye YouTube ukitaka kunifollow naandika Stony, jina hili hapa chini naandika Stony double N Y, naandika Stony tu hapo. Nilikuwa nahitaji kuambia jinsi inavyoandikwa ni Stony. Asante sana.
Shukrani. Bana ni Stone tulikuwa naye hapa akiwa na Ishara Update, na nimekusogezea update nyingine tena hii hapa ya msanii, na hii ni Kasaco TV. Lakini pia nakusihi tu kuendelea kupata vitu vikali, burudani kama hizi na vitu vingine, basi uwe wa kwanza kabisa kuvisit kwenye channel yetu, subscribe channel yetu, share hii link, kitu kizuri kula na wana. Lakini pia usikose kuacha comment ya kipaji cha mwanetu hapa. Kimekaa vipi, unampa asilimia ngapi kwenye zile 100? Kitu kizuri kula na wana. Nakukumbusha tu, ambia ndugu zako, waambie ndugu zao kwamba Kasaco sasa imenoga. Update Kasaco TV. Nyuma ya kamera Robert Bandawe. Bumba.
Kasaco TV, we make it happen.